Habari za wakati huu mtazamaji, popote hapo ulipo, nipenda kukaribisha katika wakati huu wa kujifunza lugha ya Kifaransa na mimi Mo Design. Nafahamu kuwa kuna watu wengi sana ambao wanapenda sana kuongea lugha ya Kifaransa, lakini walimu inakuwa ni shida, na mimi nimeamua kuchukua nafasi hii ili kuweza kutoa angalau somo kidogo kwa wale ambao wanahitaji kufahamu japo kuongea, kujielezea kwa lugha ya Kifaransa. Unajua kuna watu wengi ambao wanaweza kusafiri kwenda nje za nchi ambapo kuna watu wanazungumza lugha ya Kifaransa, lakini wewe kuweza kuzungumza Kifaransa inakuwa shida. Lakini ukiwa unajua japo kujielezea kidogo, itakuwa inakusaidia katika baadhi ya nchi ambazo wanazungumza Kifaransa. Lakini pia unaweza ukapata wageni ambao wanazungumza lugha ya Kifaransa, hawajui Kiingereza wala Kiswahili, lakini ukiwa unaweza kujielezea japo kidogo, unaweza ukapata nafasi nzuri ya kuzungumza nao na mkaweza kwenda sawa. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha sana katika somo hili ambalo tutakuwa tunafundishana, tunaelekezana maneno machache ya lugha ya Kifaransa, na ukiwa makini zaidi kufuatilia somo hili utajikuta kwamba unazungumza Kifaransa japo sio ile sana kama Mfaransa mwenyewe, lakini utajikuta kwamba unazungumza, unaweza kujielezea kwa lugha ya Kifaransa. Basi leo nipende kufundisha tu maneno matatu ambayo hii itakuwa ni tutakwenda kujifunza salamu kwa lugha ya Kifaransa. Salamu kwa lugha ya Kifaransa kuna salamu za aina tatu. Kuna salamu ya asubuhi, kuna salamu ya mchana, alafu pia kuna salamu ya usiku. Kwa salamu ya asubuhi unaweza kusema bonjour. Unapokutana na mtu unaweza kumsalimia kwa kusema bonjour, na yeye atakujibu bonjour. Kwa mchana inapofikia kuanzia saa 6 kwenda mbele, kwa sababu saa 6 mchana kwa lugha ya Kifaransa wanasema midi. Saa 6 mchana wanasema midi, lakini ikisha zidi saa 6 na dakika 1 kwenda mbele wanasema ni après midi, yani ni mchana. Kwa hiyo unapokutana na mtu unamsalimia bon après midi. Unapokutana na mtu kwa mchana baada ya saa 6 kwenda mbele unamsalimia bon après midi. Naomba nitapokuwa nalitamka neno la Kifaransa, naomba na wewe ulirudie. Nilisema salamu ya asubuhi, unapokutana na mtu asubuhi unamsalimia bonjour. Bonjour, sio bonjour. Mwisho wa neno bonjour kuna herufi r, kuna r. Kwa hiyo lazima uimalizie, uitamke, lakini usiseme bonjour. Bonjour, ile r ya Kifaransa unaizungumzia hapa kwenye koo. Ah, ah. Kwa unazungumza, unapozungumza bonjour unasema bonjour. Bonjour kama unataka kutema makohozi, lakini unaitamka herufi r, unaitamkia hapa. Bonjour. Mchana unasema bon après-midi. Naomba urudie, nikiitamka neno ulirudie na wewe. Bon après-midi. Sawa. Bon après-midi. Sawa. Na inapofika kuanzia saa 1 kwenda mbele unasema bonsoir, kwa sababu inakuwa tayari ni usiku. Usiku kwa Kiingereza, no, usiku kwa Kifaransa, unajua tena tulishazoea Kiingereza. Usiku kwa Kifaransa unasema soir, le soir. Usiku ni le soir. Naam, ndio, le soir. Kwa hiyo salamu ya usiku unasema bonsoir. Unapomsalimia mtu usiku unasema bonsoir. Ndio, tamka bonsoir. Ndio. Tunarudia. Ya asubuhi, salamu ya asubuhi, unapokutana na mtu asubuhi unamsalimia bonjour. Ndio, tamka bonjour. Usisahau ile ara kuitamka, ara ya mwisho unaitamka, unaiweka hapa. Bonjour. Bonjour. Salamu ya mchana tulisema unatamka bon après-midi. Kumbuka pia katikati ya neno après-midi kuna ara pale, lazima uiweke hapa. Bon après-midi.
Bon après-midi. Na usiku tunasema ni bonsoir. Hiyo ndo salamu ya kutwa nzima kwa lugha ya Kifaransa. Japo kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, lakini kwa kusalimia, unapokutana na mtu asubuhi unamsalimia bonjour na yeye atakujibu bonjour. Nakusalimia sasa mimi na wewe unijibu bonjour. Ndio, bonjour. Sasa wewe unisalimie na mimi nikujibu bonjour. Salamu ya mchana tulisema unamsalimia mtu bon après-midi. Na kusalimia sasa uitikie bon après-midi. Ndio, bon après-midi. Na salamu ya usiku tukasema kwamba unamsalimia mtu bonsoir. Bonsoir. Haya, unisalimie na wewe nikujibu bonsoir. Sawa, hizo ndo salamu tatu za kutwa nzima. Salamu ya asubuhi ambayo ni bonjour, salamu ya mchana ambayo ni bon après-midi na salamu ya usiku ambayo ni bonsoir. Japo kuna mambo mengine ambayo yanafuata, ambapo labda unapomsalimia mtu bonjour, anakujibu bonjour, unamwambia ça va, oui ça va. Hayo naomba tutakuja kuyaona katika kipindi kitakachofuata. Na kuwekea maneno machache machache ili uweze kufuatilia vizuri na uelewe. Na pale ambapo unaona kwamba hujaelewa, unairudisha video nyuma, unaisikiliza tena upya ili maneno ya kukae vizuri kichwani. Wewe unayatamka, usione aibu kuyatamka maneno. Wala usione unapokutana na mtu unaweza kujaribu kumsalimia kwa Kifaransa, labda anaweza akawa anajua Kifaransa. Sasa usione aibu kuzungumza. Hata kwa bahati nzuri, hata nikiweza kukutana mimi na wewe, unaweza ukanisalimia pia bonjour nikakujibu, na pia naweza nikakushauri pale unapokosea. Naweza nikakushauri pia kwamba hapa umekosea, ulitakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo usione aibu. Unajua pale unapokuwa unajaribu kitu ndio kujifunza pia, kwa sababu unaweza ukazungumza kwa mtu anayejua, wewe hujui vizuri, ukikosea anakusahihisha. Kwa hiyo hapo unakuwa unaelewa kwamba kumbe nilipokuwa nazungumza hivi nilikuwa ninakosea. Sawa jamani, tusisahau somo letu la leo. Tumejifunza neno la asubuhi. Salamu ya asubuhi ni kwamba unamsalimia mtu bonjour. Salamu ya mchana unamsalimia mtu bon après-midi. Salamu ya usiku unasemaje? Bonsoir. Asante sana. Basi tukutane katika kipindi kingine ambapo tutakuwa tuna maneno mengine mapya. Asante sana. Bye.
This is Mo Design TV kutoka Dar es Salaam.